Fresh. Ladies and gentlemen, on Bongo 24, there's a full exclusive stories tuko Mlimani City. Usiku wa tuzo za Vibes, by the way, nimekutana na brother hapa Kim Kiando. Tuzo nyingi sana ambazo amebeba hapa na zingine pia hajazibeba hapa kwenye zile tuzo zote ambazo ameweza kuzichukua. Tuzungumza naye zile tuzo za Usafini. My brother Kim Kiando, uko poa?
Yeah. Poa, kama kawa.
Safi, fresh.
Fresh kabisa.
Simple and clear, my brother. Wewe unapendeza always.
Thanks to my wife.
Ah, yeye ndo kama designer siku ya leo.
Yeah, siku zote.
Sahihi kabisa.
Yeah.
By the way, hongera sana, tuzo nyingi sana mmechukua kuliko kategori zote ambazo zimeshindana leo. Tuzo nyingi zimeenda Usafini. Makabati yanazidi kujaa. 2023 MTV EBA, Best Influencers, the Platnumz, Best nini na tuzo hizi. Kabati sasa hivi litakuwa linanona kwa kiasi gani?
Tunaendelea tu kuendeleza ubora wetu kwa sababu tangu tumeanza tumeendelea kuwa na consistency kubwa sana. Siku zote tunasemaga ukiona watu wengine wanachukua tuzo, ujue Wasafi hatujaachia nyimbo, ila sisi tukianza kuachia vitu hakuna mtu anaweza kuja juu yetu. Yote kwa sababu kutokana na ubora wa kazi tunazozitoa, jinsi tunavyojipanga, investment inayofanyika. Ndio maana unaona tuzo nyingi leo zimekuja tuzo 5. Umeona kutoka hawa Vibe Magic, nadhani ni wamejitahidi, wamefanya tamasha zuri, performance zilikuwa kali, live performance ya. Tunawashukuru wote waandaji wa tuzo, wote waliowachagua wasanii. Diamond kaondoka na tuzo 3, Zuchu 1, yeah, that's tunashukuru sana.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Familia ya WCB by the way pia imeongezeka. D-Voice msanii mpya leo. Wakati Platnumz anapata hizi tuzo, Zuchu anapata hizi tuzo, pengine ni funzo kwa D-Voice ambaye ni msanii mpya kusainiwa Wasafi kwamba kuna kitu itabidi ya focus kwa ajili ya hivi vitu.
Of course Wasafi hawajawahi kuwaga na msanii mzembe. Yeah, you know. Hata ukiangalia charts namba 1 hadi 5 zote zinamilikiwa na Wasafi, either alikuwepo au hakuwepo. So tegemee kuona tuzo nyingi kutoka kwa D-Voice kwa sababu ni msanii mkali, ana kipaji. Albamu yake imetoka, ni na albamu namba 1 Boomplay, inaongoza Audiomack, moja ya wasanii wa kuangaliwa mwaka 2024. So watu wategemee makubwa sana kutoka kwa D-Voice. Tuzo ni nyingi zinakuja. Album namba 1 Boomplay, nyimbo zake 5 ziko katika nyimbo 10 bora za wiki kutoka Boomplay. So yote hayo ni mafanikio makubwa, unaona ndani ya siku mbili tu kapata zaidi ya followers 120,000. Kwa unaona watu wamempokelea vizuri D-Voice. So tunaomba endelee kusupport Swahili Kid the album, waitafute kwenye platform zote. Yeah, tunashukuru sana.
Sahihi kabisa. Uzao wa WCB Rayvanny by the way pamoja na S2kizzy ambaye pia ni producer ambaye anafanya kazi nyingi pia za Wasafi na ni bora pia. Tetema au Mama Tetema ni ngoma ambayo imeingia katika kategori ya tuzo kubwa duniani Grammy pia. Siku ya press na Baba Levo alizungumzia swala la Platnumz pia kuwepo kwenye hizo tuzo. Labda kwako Kim Kiando, maybe Baba Levo alikuwa labda anazungumza kwenye usahihi au ipoje?
Mimi binafsi sitotaka kuongelea sana kuhusu mambo hayo ya tuzo. So, furahia tu kwamba tumechukua tuzo na zaidi kuambia watu waendelee kumsupport msanii wetu mpya D-Voice kwa sababu ni msanii ambaye amekuja kwa kivingine, msanii wa Singeli, lakini umeona katika albamu yake amebadilika, ameimba Bongo Flava ama piano. So kikubwa zaidi ni hicho, vitu vingine siwezi kuviongelea kwa sababu nadhani sio sehemu yake sahihi. Naweza kuongelea tuzo. Nashukuru sana na watu waendelee kumsupport D-Voice.
Na sasa hivi nafikiri unaenda kwenye party sasa.
Yeah, watu tukutane Element sasa hivi, Chain Night.
Nimeona kwenye comment ya Sallam SK alisema au tufanye party za kufululiza, yani kipindi chote ni Platnumz akatia tiki tuendelee na party.
Tulisema ngoma mfululu, party mfululu zinaendelea. Thank you so much.
What next coming, my brother? Platnumz, D-Voice, familia WCB kwa jumla.
What next ni kuendelea kushikilia namba 1, hadi Mungu atakapoamua.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Ila ni kitu kizuri kesho kwenda kumpokeza msanii ambaye alitoka Wasafi, amepata tuzo tatu by the way, na ni kwa international pia ni tuzo zake ambazo zimezungumziwa sana. Sidhani kama pia kutakuwa labda kuna kaubaya wote, mtoto mlimkuza labda sasa hivi amekuja na tuzo ukampongeza.
Hasa tuwezi kumpongeza sababu si wenyewe wiki jana tumetoka kushinda tuzo 3 kutoka Uganda. So kama kashinda hongera zake, lakini kila mtu anafanya mziki wake. So kila mtu anashinda tuzo, so kushinda tuzo 3, yeah, hongera zake. Lakini kila mtu anashinda. Hapa wenyewe.
Niko na matajiri wawili, matajiri wawili wakubwa, Rayvanny na Harmonize, wasanii wakubwa nchini. Tajiri, Nimechoka vibaya sana, yani nimechoka.
Umechoka leo?
Harmonize yuko hapa. Nimechoka vibaya sana.
Niambie mwanangu.
Sasa mwanangu.
Unyama anaitwa Pimbi, King Pimbi.
Mnyama. Tuzo yako nimeishika ya poti.
Kweli?
Nimwambia Harmonize, tuzo ya Rayvanny iko wapi? Hii hapo nikamwambia naomba nishike. Alinikabidhi sasa mwanangu mwenyewe si ndo amekuja nayo sasa mimi nitaenda nayo wapi? Mimi nikabidhi.
Yo. Eh bana, unyama. Unyama sana. Hatari.
Sana.
Yeah, unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi. You got my shades.
Nanukia hela tu.
Jamani, huku kuna swimming mtao. Ah, sasa tulia mzee wangu, mtu akidondosha
Rudini nyuma waandishi, kuna swimming huko.
Ah.
Ukianguka sio kaingia kwenye maji. Basi siongei, anguka. Anguke kwenye maji.
Baada ya miaka 70.
Kuna yule mwenye light kule, bwana yuko wapi yule mwenye light?
Bana, huyu tuzo yangu jamani. Wewe taa, chat.
Wewe mwenye taa huko toka bwana, unatuchanganya. Tutakuwa tunamwona mweusi baada ya kumwona na rangi yake. Ndio kama mweusi kabisa. Anatuchanganya
Haya.
Ndio. So he's my brother, we've been growing up together in the music. So tulikuwa na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu anaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tukapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa.
Mwanangu unaniegamia mwanangu. Oya. Chukua kichwa tena. Hapo vipi?
Tunakuta okay, we don't need this.
Fuata hapo kidogo.
Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndio kwanza inakuwa. Tunahitaji unite ili tuweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua. So it's like tunaomba tu support, support Rayvanny, support Next Level, support mimi, support Konde Gang Music na record label zingine zote. Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kuitana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do. Mbona kukaa na kuangalia kwamba okay, kuonyeshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not. Umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi niwashukuru sana na sisi zetu tarehe 24 mimi natoa album na Rayvanny pia na EP yake.
No. There's the changes. Oh, yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Mara namuongelea Rayvanny huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes, nisikilize mimi kabisa.
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. So unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the Yes.
The whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Mwenyewe nilitamani sana tarehe 24 tufanye wote bana.
Kama leo. Enjoy.
Kama
Enjoy. Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya, tumekuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama hivyo. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys, thanks a lot for the love.
So msupport award zenu ndio hizo tumewateni, lakini expect more next year inshallah.
Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi press nyingi, lakini sijawahi ona. Eh bana, media ni kama zote. Lakini sasa hii sio kwamba yeah.
Kweli ni tukio kubwa sana.
Apart kwa tukio kubwa, lakini that's what we want.
Sure.
Au sio bana?
Show love.
Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti.
Support nyinyi ndio tunafika huko.
Kwa sababu nyinyi mnaandika vitu vingi sana. Licha ya kwamba kuangalia views, lakini inamjenga mtu.
Yeah.
Harmonize apotea vibaya. Sijui huyu si nani kafanya hivi, lakini at the end of the day tunakuza mziki na tuwe positive sana, na pia tu push wasanii wetu, tu push industry yetu. Mimi niseme tu nashukuru sana kwa kuja na mimi nimefurahi sana tumekutana. So it's all about love. Let's enjoy.
Wanyama wawili wameacha mboga.
Tuendeleeni na shughuli.